Is it your most embarrassing moment as a gospel minister?
Most embarrassing moment ni kujikojolea nikiwa na lead worship.
Ulijikojolea ukilead worship? Wapi? How was it?
Kwa pulpit. Ilikuwa ni mbaya.
How did it happen?
Through that word, aliniambia, "Count on me." I kept on thinking.
About that one.
Count on me. I kept on thinking. Huyu mtu ambaye ako tayari ananiambia, ananipea confidence ya ku count on him. I kept on thinking. And that is how that night I fell in love with him for the first time.
Hello family, my name is Mihona Kenyanized, of course. Thank you so much for tuning to my YouTube TV. Please just subscribe before you do anything. Subscribe, watch, leave a comment, and you can share with your friends, with your crushes, with your brothers and sisters. And today I'm privileged to bring you this woman of God from Kenya, Marggie Dawn. She sings very, very anointed gospel music, and therefore we want to hear from her. Let's go.
I met my husband for the first time in our church. There was a youth rally.
Uko ni Ruiru or somewhere Nairobi, okay.
Hapana, Ruiru wapi, Nairobi, Umoja.
Uh-huh.
So we had a rally in our church, and as youth we had come together that day, and there was cooking. So and I found this man or this young man who was making chapati. I had no interest whatsoever. In the church there was a young man who was chasing after me. So na alikuwa naishi kwa church. So kile nilifanya, niliingia tu nikapata watu wanapika chapati na mastori nini nini, na nilikuwa na high heels. So huyu alikuwa anaishi kwa church, nikamuomba slippers, akaninyima. I disqualified him that day.
Alikunyima kwa nini?
Ni vile tu Mungu ana orchestrate things. Unapata tu umekataa na hiyo na inaenda ikiendanga hivyo. So that day tukaingia kwa church, nikaona the young man, kulikuwa na skit wana act hapo. So this young man alikuwa ni mfalme, and as he was acting na wengine walipomaliza, alikuja akakaa straight where I was.
Wow.
Kukaa, akaniomba karatasi ya kuandikia. I looked at him and I told him, "Hey, excuse me, who do you think you are?"
Eh.
Hey, excuse me.
You are that strict.
Yeah, who do you think you are? Yani mimi Marggie Dawn nitoe karatasi nikate kitabu yangu nikupatie?
Nikate kwa kitabu yako.
Need to think twice. Huko ulikuwa mfalme, hapa wewe ni kawaida. Na story ikaishia hapo. So I think aliogopa sana. Then kitu inanifanyanga na repent sana leo ni kwamba after the preacher, I still remember yule alikuwa na preacher, alikuwa anaitwa mpaka leo anaitwa George Kariuki. He's a pastor in Gitaru. Na after preaching akasema, "I feel in my heart to pray for anybody that wants to get married or to marry. There is that grace." Mi nikaona kakijana kadogo tu kametokea, kamesimama. Naangalia hivi juu alikuwa hapo, akaamka akaenda, akitembea hivi to the pulpit. Moyoni mwangu nikasema, watu wanapenda kusumbua wahubiri. Sasa nani anaweza olewa na huyu? Little did I know, guy, akisi Mungu baby, ninaomba tu nisamee. Ukiwatch unisamee tu, although huwa
Is the same man mwenye alikuwa amekomba karatasi.
yes, that same day aliniomba karatasi nikamnyima and I despised him.
Yaani the same day tena mmeitwa hapo muombe ndoa. A different day sasa.
Hapana, we siku hiyo hiyo yule preacher na preach siku hiyo akasema ana feel in his heart to pray. So ana feel his heart, huyu naye akasikia mwito, si anataka kuoa na mi nataka kuolewa, lakini sitokei.
Akaenda kuoa.
Nimeomba Mungu for many years, lakini sitokei. Akatokea. So akitokea hivi namwangalia, ai, watu wanapenda kusumbua wahubiri. Sasa nani anaweza olewa na huyu? Little did I know he was going to marry me. So after that akanitumia text. Nakumbuka tulikuwa tunapanga harusi ya one of my sisters in the church. Akanitext, akaniambia, "Can I see you?" Nikamreply, "Sina time." And it was true.
You are hard to get.
My goodness, I told him sina time. Alafu nikaonesha my spiritual mother mwenye tulikuwa tunaishi naye, nikamuonesha she's gone to be with the Lord and I bless the Lord for her. Nikamuonesha. My mom alicheka tu akaanguka nayo.
Alianguka nayo.
Kaanguka na hiyo story. But anyway, God orchestrated a scenario. My sister, I think she's the, from where I am, ni fourth.
Fourth,
Kuna watu watatu katikati yetu. Sasa mtoto wake, kijana wake alikuwa ameoa msichana aliyeolewa akawa na mimba na complications, akaletwa Kenyatta. So I was called on a Sunday kuambiwa niende, mimi ndio niko karibu, niko Nairobi, niende Kenyatta. Samahani, niende Kenyatta nikamwangalie. Na yeye the brother, the guy now mwenye nilimdespise, na yeye akatoka nje kuongea na simu. So both of us tuko nje kwa church tunaongea, yeye anaongea na simu yake na mimi yangu.
Mnaongea na simu.
Nakumbuka hayuko in my mind. So nikaambiwa niende.
Hiyo ni 2004.
2004, sababu tuliona 2005 December.
Wow.
So 2004 ametoka kuongea na simu na mimi naongea na simu na nikupigiwa, both of us tumepigiwa. Yeye ameambiwa best friend yake anaitwa Karis ako hospitali and he's very sick. Mimi nimeambiwa mtoto wa the son, mke wa my sister's son ako wapi? Hospitali. Niende nikamwangalie.
So mnaongea the same message na watu wenu ni wagonjwa
Same message. So hiyo ndio mara ya kwanza, mara ya pili alinisalimia tena huyu kijana, mara ya pili. Hey, unaongea hey. Mimi nikamweleza kile nimeambiwa na yeye akaniambia kile ameambiwa. Kwa hiyo tukachukuana tukaondoka wote pamoja.
pamoja. Pia huyu pia wake alikuwa Kenyatta.
Alikuwa hospitali, there's a hospital famous huko juu Kenyatta, sikumbuki inaitangwa nini huko juu, lakini ni pande hizo. Akaniambia tukiwa kwa gari, this guy now akaniambia sister yake ni nurse Kenyatta. Kwa hiyo twende tukaone rafiki yake kwanza Karis, tumuombe, alafu twende anipeleke Kenyatta kwa sababu sister yake ako huko anaweza nisaidia. Mi nikaingia hiyo box ya kwenda kwa Kenyatta. Lakini kumbuka sina hisia. Lakini naye aliniona kitambo. Aya. Tumeenda tukamalizana na kuona rafiki yake, tukaenda kwa kuona huyo mtoto wa my sister's son, mke wake. Kumalizana, si kila mtu aende zake.
Muende nyumbani.
Let me tell you, mimi kufika nyumbani, tulikuwa tunaishi Fedha Estate. Mimi kufika nyumbani, hey, my spiritual mother aliniangalia hivi, alinisomea siku hiyo.
Kwa nini?
Aliniona na kijana tulipelekana wapi na huyo kijana.
Oh, na mlikuwa mlitoka church pamoja.
Who was he? Kwa nini naendaenda na vijana hivyo? That woman was tough on me. That woman was so jealous. May God reward her in heaven. Wow. And alinisomea, I'm telling you, yani mlango ya kuingia bedroom yake, kitambo niingie na kufika mahali alikuwa amefika, alikuwa amepiga kelele yake yote imeisha. Kufika kwa hapo kwenye alikuwa akaniambia rudi na ukafikiria. So nilikuwa hapo awali nikikutana na vijana, the way I lost interest ni kwa sababu nilikuwa nakutana na vijana, mtu atasema I was interested in him, nilikuwa nampush. Hakuna mtu alikuwa anasimama aseme it is me, I am the man, it is me who took myself to Dawn to ask her. Hakuna. So when my mother, my spiritual mother alinipigia kelele, nilienda nikajiuliza sana na nikalia sana because number one, huyo ni kijana ako kanisani, hata simjui na simtaki, there is nothing between us. So akapiga, ika happen, akapiga simu huyu kijana tu akapiga simu, akasikia nalia, akaniuliza, akaniambia, love, are you crying? I was like, Mi sijaitwa hivyo kwa hizo miaka zote.
Eh?
Nakumbuka that time niko 33 years.
Eh. Anakuita love.
Aliniita love. Kwanza ananiita love na hakuna kitu ya love tumeongea.
Nyinyi mmeenda tu mambo hospitali.
Kumbe yeye ako na love kwa moyo wake.
Wewe uko na hate.
Hata si hate. Mi niko tu zangu, akili ziko elsewhere. Akaniambia, akasikia ninalia, akaniuliza ni nini nalia, love, kwa nini nalia? Nikamwambia mam amenipigia kelele juu aliniona na wewe. Akakata simu, akanitext, akaniambia count on me
Niko na wewe.
on anything. Count on me on anything. I will come and tell them. Nikajiuliza huyu naye mpumbavu anakuja kuambia nini?
Ajui mamo yeye
Hata sio hivyo. Anakuja kuambia nini? Nini? There is nothing between us. Haja hata niambia anataka kunioa, aliniambia tu can I see you? Nikamwambia sina time. So I was like, na nilimdespise the first time I saw him. So I was like, unakuja kuwashow nini? But let me tell you, God orchestrates things. Through that word, aliniambia count on me. I kept on thinking.
about that word.
Count on me. I kept on thinking. Huyu mtu ambaye ako tayari ananiambia, ananipea confidence ya kucount on him. I kept on thinking. And that is how that night I fell in love with him for the first time.
Hallelujah. Mtazamaji, pigia Yesu makofi. Wow. Then you akakuja and things went manenos.
Then went manenos, and you see, he was so determined. He was so determined that when he came to our spiritual parents, akasema, akaleta intentions zake na zikakubalika. Usually it was not easy. My spiritual father and mother, Bishop Gashengo, Mungu akubariki sana. May your wife rest in peace. My friend, makobora ile ilikuwa inarushwa huko. Mimi, hey. Nasemanga kwetu tunasema koriero. Yaani koriero ni kitu yenye ni kama uko na watchman 24 hours. Unaangalia, ni kama CCTV. I was that to them.
Wow.
So wakati maombi yake ilikubalika na nikawa nimemkubali. You can't imagine. Tulikutana hiyo June, tukaongea. July akanipeleka kwa baba yake na mama yake Gishagi. Akaambia baba yake, this is the girl I want to marry.
Wow.
Nika feel honored. Kwa sababu sikuwa nimepata mtu wa kunifanyia hiyo. June, that July. August nikampeleka kwetu.
Wow.
Alisukumana tu na baba yake, wakasukumana na brothers wake, wakasanyasanya, tukapeleka mahari. August. Tukaanza harusi September, October, November, December we were married.
Wow.
6 months.
Ilikuwa zimetosha ku hiyo maneno.
When God is involved, when you know this is the plan of God, you don't take long.
True. Ambia hawa wasichana, unajua wanaona kama ni jokes.
Sio jokes.
Wanataka wachukue 4 years kama degree.
4 years you're wasting your time and you don't know what you're doing.
Wow. So in relation to that, because I'll ask you to tell him something, the king, your husband, utamwambia kitu hujaimwambia, kitu mzuri, kitu ya kutia watu moyo. How long do you ever stay single? Yani bila mtu kufanya kss kss ama kuingia in love. The longest ushaishi as a lady.
How long? How long? I stayed for a long time. I stayed, no, I didn't stay without someone saying, excuse me, girl. I didn't.
No, hiyo excuse cause wako, lakini sasa kufall in love. Ile sasa uko kwa relationship, how long did you ever stay the longest?
I stayed very long. When I was heartbroken by my first ex, someone else came again, but it was so clear to me that this was not the plan of God for me. Another one came, harusi ikatangazwa. By the way, it is good for me to speak about that.
Hey. Yeah.
Before my husband came, I remember I was praying. I'm a very serious prayer warrior.
Yeah, warrior.
We pray with you in the midnight prayer, midnight hour.
I know. Midnight hour. Yes.
Every time you're praying, I am praying.
Wow.
And I pray until 5 in the morning.
Wow.
So, though not all the time, but I pray.
Most of the time.
And this has been my lifestyle. So when I was a girl, I knew I was pretty. I knew I was extremely beautiful.
Yeah.
I was extremely gifted. I would sing and the heavens speak.
Will open.
And I was surrounded by men who wanted me to marry them. But there's one time I thought nimekaa sana. And a young man comes to our church, alafu akaona this chick singing and akajoin church, akaanza kucheza guitar and all that. He was awesome. He could sing, and we got engaged. But inwardly, I was feeling there was a no. But I couldn't say, I am saying no because of A. Whew. I was meeting with people and they would tell me, "Marggie Dawn, umeangukia." Just because the guy was good-hearted and he was playing guitar and he generally was a good person, very good person. Yani kukosana na huyo jamaa ilikuwa ni kazi. Hawezi kosana na yeye.
Ana roho safi.
My friend. But inwardly I was feeling,
Sio yeye.
I was feeling, And I began to sing, "Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami."
Hallelujah.
So, and it was a deep prayer.
Hapo ndio huyo wimbo ulitokea.
Ilitokea hapo.
Ukikatiwa. Hey, Mungu Baba unajua kuleta nyimbo.
Ilitokea nikikatiwa. Because for me, I was seeking God's will.
Wow.
For me, ukiona prophecies zenye zimetokea recently, zinasema niko na assignment. Mungu anasema niko na global assignment.
Global assignment.
Mungu anasema tu waziwazi. It is not hidden. It is in public domain. And at that time, I don't know, but I'm feeling no. People are telling me, "Marggie Dawn, umefika." Then there's a stanza nimesema, Nimechoshwa na sauti za watu. Bwana sema nikusikie, nifahamu kusudi lako. Bwana nena, nena nami. Alafu naambia Mungu, ninachokitaka ni kukusikia. Yani kile ninataka ni confirmation. Kile ninataka, hii inanisumbua ni nini? Bwana si uzungumze.
Mungu alizungumza.
Mimi si nimechoshwa na sauti za watu wanaoniambia kwa barabara it is okay, umeangukia. Can you imagine ukiambia umeangukia na ndani ya moyo wako, na ndani ya moyo wako unasikia no.
Umeangukia mtu wa keyboard, mtu wa gitaa.
I thank God my first boss anaitwa Wainaina, Mrs. Wainaina. May the Lord bless her if she's still alive wherever she is. Huyo jamaa alikuja kunitembelea one day kazini. Mrs. Wainaina alimwangalia akaniambia, "Marggie Dawn, no. Hii ni hapana."
Ndiye amekuja tu.
Ndiye amekuja tu ananiambia no.
Lakini amesema no.
Sasa narudi kwa Mungu namwambia, ninachokitaka ni kukusikia ukisema na moyo wangu kila siku ya maisha yangu. It was a humbling moment for me because sikutaka ku make mistake kwa sababu nilikuwa nishajijua. Nilikuwa nishajua niko na mwito. Nilikuwa okay, nimegonga 30. Can you imagine? Umegonga 30 na hapo ndipo wasichana who make mistake. Ati yule atakaye kuja.
Twende na yeye, bora ni mwanaume.
Ni kwenda kwenda bora ni, sio bora ni mwanaume, hapana. Kuna mapenzi ya Mungu.
Wow.
Na mapenzi ya Mungu unaigojea, unaigojea mpaka siku Mungu anakuja.
Wow.
Daudi anasema in Psalms chapter 40 and verse 1, nalimngojea Mungu kwa subira. Na wakati anangojea Mungu kwa subira, maandiko inasema alikuwa ametupwa na adui kwenye shimo la utelezi. Lakini kwenye shimo la utelezi alikuwa anamngojea Mungu kwa subira. Kwa hiyo shimo la utelezi inaweza kuwa the years that you are waiting upon God. Ngojea tu, Mungu atakuja. So at that time nimemuomba Mungu, nimemuomba Mungu. Wakati nimepata hiyo song, Mungu akatuma mtumishi wake from Seychelles.
Wow.
Akakuja akaniambia, God says he is not involved in this relationship.
We, toka Seychelles.
Sasa mimi nikamwambia nitavunja aje? I don't know how to do that. Can you imagine mtu anakuja anakuwekelea mkono, anatoa prophecy, anasema the Lord says he is not involved in this.
You don't know how to end it.
Ameniwekelea hivi, namtoa mkono. Namtoa mikono yake juu ya kichwa changu, namwambia I don't know how to do that. But anyway, to cut the story short, God orchestrated a way that we parted. Na when we parted, he got married to my best friend. Hallelujah. Wale mnaachangwa, Charlie anaoa your best friend, usilie. Usitense. God has a plan.
Wow. Did you feel it's kikitu?
Not really, because bado ni Uchungu ile nilikuwa nayo ni kwa sababu we were working in the church.
Kauchungu fulani kama binadamu.
So every day tumeachana jana, kesho na kesho kutwa na kesho ingine, every day tulikuwa tuna meet. So you can imagine the whole day uko na ex wako.
We,
Every day unafanya job na ex wako. Alafu kidogo kidogo ameengage your best friend.
best friend.
So you're like, okay, Father, give me the grace.
The grace, oh Lord.
Let me tell someone that that has happened. Usijali, the Lord has a plan. Gojea hiyo haikuwa mpango yake. We gojea tu mpango yake. It will satisfy you.
Wow.
And okay, God orchestrated something that we parted, akaoa rafiki yangu na mimi ndio niliimba kwa harusi yao. Niliimba sana tu, sana tu.
Wow.
But deep inside I knew.
Unaimba kwa harusi ya ex wako.
But deep inside me I knew even the marriage was wrong. But anyway, ilikuwa lazima tungeimba. To cut the story short, after ameoa, alikaa miaka kidogo and he passed on.
Oh.
I'm saying this just to the glory of God. Sio kwa kitu ingine, but when I left him and he got into this other relationship, I don't know whether to say this on camera, but
You say you are healing relationships.
we didn't know that he was HIV positive. So he got to the other relationship, akalala na huyo msichana, akamu infect.
Oh.
Infect is the word.
Yes.
Now, by the time they were coming for the wedding, they were, yes, before marriage, but we did not know.
Oh, walala naye before marriage. Oh.
Although we were feeling something was, yes.
Wow, of course you cannot know. Not okay.
But after a short time, he passed on.
He passed on.
So unaza, kama umeachwa, you don't know Mungu amekufanya uachwe kwa nini.
Why?
God has a reason behind everything that happens in our lives. But listen to me, my friend. Wewe msichana, wewe mvulana, kama umeachwa, usilie. Najua kulia kuko, najua maumivu yako, lakini look forward to seeing the reason why. Na if you're sick, watu wanagonjeka na watu ni wagonjwa. If you're sick, ask the Lord to heal you. If you're going through the same, ask the Lord to heal you. Mungu anaweza kukuponya. Na pia it is good kunywa madawa ukiamini Mungu. Okay? Kunywa madawa kama ni lazima, umwamini Mungu for healing. Na maisha inaenda. And you know, when he passed on, wakati alioa huyu msichana, walikuwa wameambiwa wasizae. Unakumbuka that time, kipindi hicho HIV was really bad. Na Anyway, alimforce akapata mimba, lakini alichapa huyo msichana mpaka huyo msichana akapoteza masikio akiwa na mimba. That guy was not a joke. He was not what we thought. Mpaka akapoteza masikio. I am telling you, up to today huyo msichana anatumia hearing aids.
Na pia bado anameza dawa.
Anameza dawa, ukikutana na yeye huwezi jua ako hivyo.
Jua.
Na lakini tulimwamini Mungu sana ili atoke kwenye shimo la utelezi. Eh? The Bible calls it horrible pit.
Yeah.
Mahali adui anakurusha, horrible pit. Ili atoke, nilienda mwenyewe. Nikampata in despair. Amezaa katoto ni mwezi moja. Hawezi kukanyonyesha. Ile hiyo ugonjwa imemkula, ana give up. The secretary of our church then akaenda with my husband, wakaenda kumtembelea, kumwambia akunywe dawa akubali. At that time ukienda kumtembelea kumuona, you have to write down kwa sababu hawezi sikia. Ilikuwa ni kuandikiana.
Juu bado hajajua sign language. Sasa ni kusoma tu anaweza soma.
Sasa si ndio mambo kwa vitabu. Can you imagine that such a scenario? So akakataa kwenda hospitali, akakataa mambo ya dawa, akakataa kila kitu. Nikasikia kwenda kumwambia na kuongea na yeye. I went. Nikamwambia fulani, wale watu unaona saa hii, and at that time huo ugonjwa ulikuwa umeenea sana. Nikamwambia wale watu unaona hapa around 95% they are sick, but you cannot know because wanakula, wanakunywa dawa, wamejikubali, wanapiga tizi, wanampenda Mungu, maisha inaendelea. I encouraged her, aka brighten up. Tukampeleka hospitali, akakunywa dawa. Leo hii anamtumikia Mungu.
Wow.
I'm not sure about her status leo hii, but I believe that God has healed her.
Wow. Wow. Beautiful.
So ukiachwa, tafuta, mimi sitasema achika, hiyo word ni ngumu, kuachika ni ngumu, but kuna neema.
Achika.
Ukiachwa muombe Mungu akupe neema ya kusubiri na to see the end product ya kuachwa.
Moving on.
So namshukuru Mungu. Sasa huyu last born na yeye, unajua huyu last born aliletwa na hawa wengine wawili.
Yes.
Yeah, because hao wawili, my first born is a daughter, anaitwa Shakina Ray.
How old is she now?
She's 18.
Uko na mtoto 18. Wow.
Ako form 4, ndiye anafanya form 4. Na alafu niko na second born, ako grade 9, anaitwa Beraka John. So hao wakiwa wadogo waliniamulia, waliamua wanataka mtoto mwingine,
Wow. Third born.
third born. Sasa mimi nawaambia tutapata aje mtoto mwingine wakati wengine hawana watoto? Si muombe na wengine wapate watoto. Wanasema hapana, kile tunataka, we want our own, tunataka mtoto wetu. Nawaambia hapana, ile age niko kwayo sio age ya kuzaa tena. So siku moja tukapatana na mama ana walk kwa barabara Umoja 3 na watoto watano.
Watoto watano.
They stopped her. Wakamuuliza, habari yako mama? Mzuri.
Okay.
Tutoto. Hao watoto wote ni wako? Akasema eh. Wakaniambia unaona, you see, unaona. So wakawa wananiambia wanataka ni
Was the woman surprised?
alikuwa surprised hao watoto wadogo wanamaanisha nini na wanamuuliza maswali kama gani, but you see there was a message they were sending me.
Na wanamuuliza aje maswali? Wow.
But wakati wameniambia hiyo yote, nawaambia hapana, it is not time for me to give birth, ni time ya kuwalea. Nawaambia saizi siwezi zaa, siwezi nini, miaka inaenda, sijui nini.
Miaka imeenda.
Niambia no. So yule mdogo alikuwa akitoka shule anashika tumbo hapa, anasema mama, hii tumbo ibebe mtoto.
Tumbo yako.
So and they would tell me, mom, tunataka mtoto, and it was so serious, so serious, mpaka wakati waliona hatuingie kwenye hiyo box, they began to pray. Wote wawili tunawaambia
Fasting. Nasikia ulikuwa mpaka wana fast.
tunawaambia waombee chakula. Wakimaliza wanasema, oh God, we ask you to give us a baby as even bless the food in Jesus name. Wakisema amen, we Mnaombea nini hiyo? Si mkaombee fulani na fulani na watajia. Huyo ndiye anataka watoto fulani na fulani. Si wewe uoni? Hamuoni huyo? Hapana, tunataka wetu. And it went on and on until
What was your husband's reaction or their father's reaction?
yeye hata alikuwa naangalia tu. Alikuwa naangalia tu. But now siku moja akaniambia hii kitu imeenda sana. Ukiona watoto wameingia into prayer, I think na time yetu age inasonga.
Ni serious.
The best thing ni kupata mtoto. So hey,
Process ikaanza.
itaanza na nani? We. So mi nikamwambia, I told my husband, I will try. Akaniambia, try to your best. Nikamwambia kesho naenda kutoa coil. Remember nilikuwa nimeweka coil ya 10 years. Nikamwambia basi mi naenda kutoa. Nikaenda town mahali nilikuwa nimetolea hapo kwa Kanjo, kuna rafiki yangu aliniweka. Nilipoenda the following day nikamwambia mimi nikuja kutoa, watoto wanataka mtoto. Kaniambia hata umechelewa, ungekuja last year. Hii mambo ungekuwa ushamali.
Maliza.
Nikapanda kwa kakitanda ili itolewe. Nikaambia nimekosa courage.
Wacha tuikae.
Nikarudi na coil. Nikaambia my husband, mimi nimekosa courage ya kutoa. So my husband akaniambia, I will not judge you. May God do his will. My mom amefariki February 2010. 2010, 2009. Hey. Alipofariki, mi nikaenda nyumbani with my sisters. Nikasikia nikawa nina choka choka, nimeboeka, staki, kuna mambo mi staki tu, na unajua being the last born. By the way, kwetu ni mi napendwa sana, sana, sana.
Of course. Last born mapenzi ni mingi.
Ai, my friend. So niko home, nimechoka choka na boeka, wakafikiria labda ni kifo ya mama imeni affect. Lakini nikasikia mmoja wao akisema ama ako na mimba. Nilisikia kuamka hapo niwaulize aje.
Imetokea wapi? Uko na coil kwanza.
We, after the burial waliita my husband. Saa hiyo tuko kwa burial, ninawatuma yogurt. Yogurt iko wapi? Kutoka hapa na Mwiki. Unaona ushago? Na wataendea.
Penye shop iko. Wapende wasipende.
My sisters waliamka wakaendea yogurt. My husband alipokuja burial aliambiwa huyu hatumuwezi, tafadhali enda na yeye. Go with her. And that is, I mean, sikulala kwa burial ya my mother. We came back home. So venye tulikuja, my husband akaniambia venye unaonekana, si uende ukaangalie daktari. Nilipoenda hospitali, my goodness, huyo daktari aliregret the rest of his life. Aliponipima akawekelea kale kakidude hapa, kakaanza kufanya tutu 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 tutu. Sio ni heartbeat ya mtoto. Kitu tu ikaniambia, Guy, you are pregnant. Aje? How did I? Niko na coil. How did I? The prayer of the children.
Of the children. Wow.
So, lakini sikuwa nimekumbuka ni maombi. Niliona Mungu tu, wewe umenikosea.
Wewe hutaki mtoto.
At that time Hosanna ndio imeinuka. Na saa hiyo niko na my invitations. Na saa hiyo nimeboeka, nimechukia, sitaki anything. We, nikaenda home. And nikiwa hospitali nikapigia my husband, akanikujia, tukaenda home. Tuka break the news. Ile furaha ilikuwa kwa hiyo nyumba. My goodness. Hao watoto, ile inasemanga mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, fadhili zake na matendo yake kwenyu ni ya milele. Yaani niliona hiyo scripture. Watoto ni wadogo, walianza kumshukuru Mungu. Kale kadogo kalikuwa kanafanya tu hivi. I am thinking kalikuwa kanasema, oh negai, this must be God.
God.
Hey, na hivyo ndivyo huyu alizaliwa. But wakati nimejua sasa ni mimba niko nayo, the Lord made sure that he has given me rest. Rest aje? Ningetamani kitu Nakumbuka mpaka kuna mama Facebook na simjui, aliniambia, "Marggie Dawn, I want to see you. Come home and see you." Mtu wa Facebook utamruhusu aje nyumbani kwako na humjui?
Na umjui.
But I allowed her. Hiyo siku niliamka na craving ya omena, Mkikuyu, omena na miwa.
Omena. Ya Kisii.
Let me tell you, huyo mama aliniambia alifika hapo Jogoo Road, alikuwa anaishi na hapo Uchumi Supermarket hapo hivi, akanunua omena.
Najua hapo.
Kukuja pale kwangu ukiteremka Umoja 3 stage, akanunua miwa, aliniletea home.
Na huku umemwambia.
That is how the Lord was faithful. Before now aniletee na nianze kuona uaminifu wa Mungu, nikiwa katika ile hali ya kusema, "Why did you? How comes?" Na nilikuwa nimeweka coil. Huyu mtoto, hii mbegu ilipitia wapi? I became so mad with God. One day I sat him down. Umeshawahi kuambia Mungu, "Mungu, kaa kaa hapa tuongee kikao"?
Kalisha Mungu mkutano. Kaa hapa nikwambie. Come, let us reason together.
Let me tell you, niliambia Mungu in my mother tongue, ni kuigua njiguaga nĩ waragia, yani ni kusikia mimi husikia Mungu we unaongeanga. Leo ninataka tuongee. Kaa hapa na mimi hapo, kaa hapo na mimi hapa. Nikafunga bedroom tuongee. Wengine wameenda shule, my husband ameenda.
Ulikalisha Mungu wa kitanda, ulikalisha Mungu wa kitanda ama ulimpatia kiti?
Si sasa ni ujinga wa mawazo, we kaa hapo na una imani Mungu amekaa hapo. Kesi. What happened? Why am I pregnant at this time? Ukumbuke miaka ilikuwa imesonga. As I was asking him, you hear a voice in your inner spirit saying, "My name is Faithful.
We.
Jina langu ni Umwaminifu."
Mwaminifu Bwana.
I asked him, "Faithful to who?" And he says, "Faithful to your children." What about me? And the Lord says, through the inner voice, "I will also be faithful to you."
Wow.
Kesi yangu na Mungu ikaishia hapo. Na wakati ananiambia hayo maneno, Umwaminifu ikaanza kuzaliwa.
The song now.
The song now. The song Umwaminifu ilizalika siku hiyo.
Wow.
And the Lord said, "Translate it into different languages so that it can be sung in Africa, the whole of Africa."
Languages.
Wale wanaimba French wataimba. Wale wanaimba Kiswahili wataimba.
Kiganda.
Wale wanaimba Kiganda wataimba. Wale wanaimba Kijaluo wataimba, you know?
Kiluhya mpaka iko hapo. Yeah.
And that is how it was born. And the Lord said, in the process of time, I will still be faithful. Let me tell you, anytime I had craving, actually from that day of Umwaminifu, in a week's time from that time, nilikuwa nimeshaenda kwa studio kurecord Umwaminifu.
For
Then, that week, Mungu ameongea na mimi. Alimpea a certain lady. Kumbuka sasa, sifanyi kitu, I can't. Kwanza inwardly I am na sikuwa natarajia na sikuwa in any way ready for anything. So what happened? Mungu akamuinua mtu, mama alikuwa ananitumia 700 shillings per week.
700 shillings per week.
700 shillings. Nilikuwanga na pesa throughout.
Ulikuwa unamjua?
Sikuwa namjua.
Hey.
Alikuwa ananitumia 700. Ananiambia, mara hiyo ni ya chapati. Ukiamka kula chapati. The following week kula chocolates. The other week kula kenye una feel. The other week until the baby was born.
Hey.
That well ikadry.
Wow.
Na ningekuwa na craving, yani hata ni maembe tu moja, Mungu atakos mtu aniletee. There is no way throughout hiyo process ya kuwa na mimba ya the last, I never lacked and I never asked my husband for anything until the baby was born.
You never lacked anything. Wow.
Now, when the baby was to be born, niliangalia nikaona first born nililabor 7 hours, second born nikalabor 9 hours, good hours, good labor. Ila una labor mpaka karibu nywele ing'oke.
I knew, I'm not laboring.
Because yeye ni mwaminifu, amekuwa mwaminifu.
No, hata sikumbuki hiyo sasa.
Ushasa.
Kuleba lazima utaleba, si it's biblical. Lakini sasa nilikuwa naona Mungu atakuwa mwaminifu pande gani? Kuleba lazima utaleba. So one day nikaenda kwa mkutano, tukachukuana na James Mami.
Yes,
Mimi nilikuwa nikipigiwa simu naiangalia tu hivi. Sikuwa nachukua simu ya mtu. It was that bad. Lakini that time nikachukua simu ya James. Akaniambia kuna mtumishi wa Mungu ako ABCD anataka twende kwa church yake. Na kwa sababu ni James nikasema nitaenda.
taenda.
Mungu alikuwa mwaminifu. Maternity dress zangu zilikuwa zinatoka Tanzania ama Uganda. Mimi sikuvaa maternity dress za Kenya. Hapana.
International.
Nilikuwa navaa, wamama wa Tanzania walikuwa wananitumanishia vitenge. And I remember hiyo kitenge kwanza ni dera.
Yes, Dera.
I remember kuna hiyo kuna hapana.
Ama ndio yenye umefanyia hiyo wimbo the video. Okay.
So kuna dera nililetewa iko na dera na shuka yake ya kichwa.
Ah.
Nilipoivaa siku hiyo ya kwenda kwa huyo mtumishi, ilifanana colors za pulpit yake, madhabahu na wale ambao walikuwa ni wale walikuwa wana asha.
Wow. Wanaimba. Oho.
Yeye anafanya mambo vitofauti sana. Ukiingia kwa church yake utafikiria ni air hostess.
Wow.
The women are smart, excellent.
Excellence.
Unaona? Anaitwa John Good News, a very gifted man of God. Akanitolea prophecy, akaniambia before you give birth. Alianza hivi, you will give birth like a Hebrew woman.
Wow.
Before you give birth, before huyu mtoto atoke, before they know it, no, before they know it, the doctors and the nurses, huyu mtoto atakuwa amezaliwa. Sasa that is where I began. And ikawa ni jani. Wakati ninaelekea kuzaa, nilienda 9 days prior time. Na nilienda hospitali zote, wakakataa kutoa mtoto. Niliwaambia mimi sizai. Toeni huyu mtoto, mimi sizai. Hiyo pain, I am not. Can you imagine Aga Khan Hospital wakikataa kukufanyia upasuaji? CS. Nairobi Hospital. Hata the hospitali yenye nilienda last, Nairobi West Hospital. Nilienda wakafikiria ninazaa saa hiyo. Wananikimbilia kama niko in labor. Nawaambia hapana, I'm not. Mimi nimekuja mtoe mtoto 9 days tu. Lakini nilipoingia kwa hospital, even my husband hakujua nimeenda. Niligojea akakitoa, akaenda job, mimi nikaenda hosi. Kutolewa mtoto. Nilikuwa na mtext nikiwa huko, niko hosi. Madaktari wakasema mtoto wa kwanza na wa pili ni normal, hata huyu utazaa normal. Mtoto ni 5 kilos. 5 kilos nizae normal, mnataka nikufe?
5 kg. We.
Lakini kumbuka Mungu alisema utazaa like a Hebrew woman.
The word came.
Lakini nimejipeleka kiherehere. I want to CS. Let me tell you, hakuna daktari aliniguza for 12 hours. Daktari mkubwa aliambiwa nimekuja na nataka CS. Siko kwa labor, nimekuja before my time. Daktari akasema ningojee, nisiguzwe, ningojee. Akakuja nikawekwa dawa fulani. Nikawekwa, kuna dawa fulani wanakuweka ya kufungua mtoto atoke, ya kufungua njia ya mtoto.
Yes. Yes.
Let me tell you, njia ya mtoto ilifunguka 7 inches bila uchungu. Without pain, 7 inches. Alafu nilikuwa nimeambia Israel Ezekiel na James, niko hospitali ninazaa. Alafu siku hiyo kulikuwa na worship experience ya Israel Ezekiel kesha. Ile kusimamisha kila kitu for about a minute, pray for Marggie Dawn, ako kwa labor. That is the prayer that sustained me, plus what God had said to me. Kufanya tu hii story ikuwe short, but I hope everyone has followed.
Wakati daktari mkubwa alikuja, aliniangalia mtoto ni kilo, aliita reinforcement.
5.
Mimi nilizalishwa na nurses wanne in a private hospital, 4 nurses and 2 qualified doctors.
Ukazaa normal.
Niliwekwa tu maji ya ku-accelerate uchungu. Wakaweka bedi yangu ya kuzalisha labor ward next to theater. Yani nilikuwa naangalia ni mlango tu kwanza the door was open.
In case of anything.
So ilikuwa in case of anything ni kuingia hapo kufunga na kuanza kazi. But let me tell you, the Lord is so gracious kwa sababu adui aliplan kuniua that night nikizaa huyu mtoto. What happened is that because mtoto ni mkubwa, believe me, I labored for 30 minutes.
Only.
30 minutes. 30 minutes. Na nikileba, ninapiga kelele, lakini Mungu ananikumbusha, I said I am faithful. Na mimi namuuliza, you're faithful to who? Umenisubmit kwa hii mauchungu. Na nyinyi madaktari niliwaambia, huyu mtoto sitaki kuleba, si mumtoe. What, they are quiet. Uko tu hapo na dances zako. And there is nothing that you can do. 30 minutes.
Wow.
Ilipofika wakati wa kupush and I pushed, mtoto akatoka. Alitoka akatea sehemu kubwa sana ya mwili.
Because he was big.
Damu ilifanya kama pipe, ile pipe venye ya maji.
Ya maji imedunga.
Vile pipe inafanyanga kama tap ya ile unafanya, yani the wall penye nilikuwa, the wall ilikuwa damu. Daktari alioshwa na hiyo damu, the doctor. Yani niliamka hivi kumwangalia nikamhurumia sana. Na lakini akaita reinforcement ingine. So nilikuwa na wamebeba, wameweka vitambaa fulani hivi za hospitali. Ninasikia huko chini wanafanya, wana pump damu iache kutoka, wana pump. Ningekuwa labda hospitali ingine, adui angeniua. Na plus kama singekuwa na word from the Lord. Wana pump, wana pump, wana pump. Si niko sawa, sihitaji theater saa hii. Wana pump damu irudi. Wana pump.
Hiyo sasa mtoto ashatoka.
Mtoto ashatoka, nimeonyesha ni mtoto wa kiume na wamempeleka nursery.
Oh.
Lakini madaktari wana pump, wana pump, wana pump. Ilipoacha ndio walimpeleka theater wakashona. I really glorify the name of the Lord that he saved me that day. Kwa sababu niko na purpose. I'm on an assignment. So that is how this boy was born. Na nikamuita Wisdom, Wise.
Wisdom.
Na baba yake akamuita Benjamin. Na mimi nikamuita Wise.
Wise.
Anaitwa Benjamin Wise.
Benjamin Wise. Ehe. Any major mistake that you did that taught you life the hard way?
Ni mistake gani mimi nimewahi kufanya? Mistake nimewahi kufanya ni kutaka kwenda church kulead worship kama nimevaa jeans trouser. Siku hiyo mama alinirudisha.
Ukuimba.
Sikuimba.
Pole. Is it your most embarrassing moment as a gospel minister?
Most embarrassing moment ni kujikojolea nikiwa na lead worship.
Ulijikojolea ukilead worship? Wapi? How was it?
Kwa pulpit ilikuwa ni mbaya, ni
How did it happen?
kwa sababu ya inaitwa ni pressure.
Tension. Pressure.
Unaona?
Oh.
So nilichelewa kwenda kwa washroom
Kwa washroom. Oh, na huwezi toka hapo kwa madhabahu.
na siwezi toka niende. It was so embarrassing. Actually twice. Ni so ilifanyika tu, ilitoka tu. So kutoka mi nikaendelea tu, lakini nikaangalia chini nikaona kuna kitu iko hapo chini. Na lakini kwa sababu ya the color of
The dress and
the color of carpet haikushout sana, lakini kuna watu waliona.
the haikuonyesha.
Siku ingine ni kutoa hewa mbaya kwa pulpit.
Mkilead worship.
So unaona
Yenyewe hiyo ni
unaona watu.
wanaanza kupepeta wanasema Holy Spirit fire.
Oh my goodness.
Jesus is
Unaona watu wamefanya. Oh my goodness.
Pia unafanya kama wao ama una join ama
Please end up this program. Akitumaliza tu. Oh my goodness.
Ah, ngoja jibu swali.
Una
Pia ulikuwa unafanya fanya hivi ama
Oh my God.
pia una join.
So unajaribu kwenda from one corner to another, ndio inini ndio hiyo. Oh my goodness. Unajaribu tena unaenda ukifanya fanya hivi hivi nguo, unaenda ukifanya fanya hivi ndio hiyo. Oh my goodness.
The future is bright. Toa miwani, toa miwani.
So nika so baadaye
Hakuna mtu mwenye alisense ni wewe.
hiyo kitu hawasemangi, hawaongeani,
Unakalia.
wana nini, wana suspect tu. Oh my God, sasa hii machozi imetoka. Wana suspect tu ati niwe kana tiwe ni wewe ama si ni wewe ama si wewe. So it is somehow, kwa sababu nilijua ni mimi, I was so embarrassed. After the service kuna hiyo mlisikia kitu. So lakini kuna mmoja alisikia.
Alikuangalia.
Kuna mmoja alijua tu ni huyu.
Your best Bible verse.
Isaiah 46:10.
What does it say?
Biblia inasema there's that part of it that says, the Bible says that I make the end known from the beginning. And it says that my counsel will stand forever. It is my counsel that will stand, something like that. But it says that I make the end to be known from the beginning.
From the beginning. From ancient times.
Yes. So I know that who I am was known from the beginning. From the time I was conceived, the Lord knew and planned who I was to become.
Wow.
He has called my end, and he has known my end from the beginning. So mimi niko kwa program na timeline ya God.
Beautiful. Your first time to see yourself on TV or to hear yourself on radio?
Kwanza, hey, ilikuwa ni muujiza mkubwa kwa sababu nilikuwa nimepeleka song zangu kwa studios zikikataliwa. That time of course kuna wale walikuwa ndio wanasema. At that time, okay, sorry to say that kuna watu ambao walikuwa wana pesa, kwa hiyo hata anaweza kupea DJ pesa, wimbo yake inacheza throughout the month.
Yes.
So ukipeleka yako na hauna kakitu inawekwa pembeni. The first day nilisikia wimbo wangu. Kwanza niliona mambo sijui yameendaje, nikapeleka hiyo CD iwekwe wakfu. Nikuwe anointed na nikaenda kwa Arthur Kitonga.
Yes, Bishop.
Bishop Arthur Kitonga. Nikaenda kwake akaniombea na akaombea the music, the CD. Akanianoint na akaachilia wimbo. Alipoachilia hapo ndipo ikapata kuchezwa. The first day ilipochezwa, nakumbuka Hope FM 1 walicheza 3 times. Inaacha, inacheza tena.
Wow.
Inaacha, inacheza 3 times.
Wow.
Hey, mi ni nduru nilikuwa napiga. Ni nduru nilikuwa napiga.
Ulikuwa kwa nyumba ama ulikuwa kwa gari ama ulikuwa wapi?
Kwa nini? Kwa ofisi. Sasa nikawa na, sasa siku hizo nikawa ninaweka kusikia wapi itachezwa.
Oh.
Na niseme hivi, any song that I have released ikichezwa anywhere, I stop everything to watch and listen.
Wow. Your favorite place you ever ministered and felt more blessed?
It's Kingdom Seekers Fellowship, Thika Road.
Wow.
That is the altar, or the altar I have ministered continually And I have felt blessed and lifted.
Wow. Thank you so much for watching my content on Mihona Kenyanized TV. God bless you so much. So subscribe if you haven't. Leave a comment and you can share with your friends. Tell a friend to tell a friend to come here, to subscribe, to watch this amazing content. If you want anybody to come here, maybe any gospel musician across Africa or maybe in Kenya or in East Africa, kindly leave a comment here and we shall appreciate. So thank you so much. God bless you. God bless you. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.